Jana kwa kupitia mahakama ya mtandao, na mahakama imetoa maamuzi ya kutuachia kwa kifungu cha 91 mabano 1 mwaka 2020, wanaita nolle prosequi, na tuko huru washtakiwa wawili katika washtakiwa 36 kwenye PI 29 ya mwaka 2014. Hatua zinazofuata tunawaachia wanasheria wetu watafuatilia, kwa sababu mtazamo wa kesi yetu mwanzo ulikuwa uko wa kisiasa zaidi, na ndio kwa sababu hatukufikishwa katika mahakama husika kwa mujibu wa mashtaka tuliyokuwa nayo, lakini hatimaye tukapelekwa katika mahakama husika na tulikuwa tunaenda kisheria mpaka jana ambapo ndo tulifanyiwa maamuzi ya kutolewa sisi watu wawili, na tunategemea wenzetu waliofuata watafanyiwa maamuzi kama tulivyofanyiwa baadaye. Lakini sisi kwa sababu ni watu ambao wageni na sheria na kesi yetu inao wanasheria, wao watalisimamia hili suala na kuangalia namna wanavyoweza kulimalizia. Sina zaidi ya hayo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.